Wajuma, hii mbuzi tulikuwa tuiuze hivi hivi ilivyo mwanangu.
Ah, mwanangu nina wazo babu.
Wazo gani?
Unaona maana tukilichinja hapo tukauza nyama ya mbuzi.
Tunafanya fanyaje sasa?
Hapa mwanangu, hapa ni kulilandua tu. Tulilandue mwanangu chapu chapu.
Tunataka tuliandue.
Shika mwanangu. Shika mwanangu.
Mama, nikupe hii hapa sinafaa.
Ya, leta hiyo hiyo.
Alafu mume wangu jana umekuja umechelewa, ndio maana sasa leo umeamka umekawia.
Si unajua kazi zinachosha sana mke wangu jue.
Hamna na usi unaendekeza kazi.
Amna, sasa unadhani nisipofanya kazi mke wangu unafikiri utakula nini?
Hamna bana. Alafu mume wangu kulikuwa kuna kitu nataka nikuombe.
Ah. Ya, kitu gani?
Nilikuwa naomba kesho niende nyumbani nikamsalimie mama kesho.
Unataka kumsalimia mama?
Si unajua ni muda mrefu.
Mm. Sawa. Nenda lakini uwahi kurudi, sawa?
Sawa mume wangu, sitachelewa mume wangu.
Basi hamna shida.
Haya, asante kwa kuniruhusu. Basi fanya chapu uende kazini. Si unaona muda umeenda, ushachelewa.
Ni kweli nimechelewa. Fanya kitu kimoja, hebu kaniletee viatu.
Haya.
Mm. Fanya haraka eh?
Haya. Hivi hapa.
Ah, hivyo hamna. Mke wangu na wewe bana. Hebu ngoja nichukue hivi vingine.
Bi, shikamoo.
Marahaba.
Naona kama vile unatafuta bibi, unatafuta nini? Ah, au unamtafuta vitumbua bibi? Maana nyinyi mkikua waga mnakuwa kama watoto vile.
Na wewe usinisumbue. Alionifanyia hivyo atanitambua, kama alikuwa hanitambua atanitambua.
E, bibi.
Na atanitambua.
Bibi, mbona?
Wajuma wai wai basi.
Wa mwanangu hamna hizi.
Oh, hamna inzi mwanangu.
Uhakika mwanangu.
Oh, mia mwanangu.
Da, sema mwanangu mazito babu.
Kaza mwanangu tuwahi sokoni acha umama.
Haina noma babu.
Odi hapa. Odi. Mama, odi. Ah, mlango umefunga. Sijui ameenda wapi.
Dada karibu.
Asante. Sasa hizi dada.
Salama tu, habari?
Nzuri, nilikuwa namuulizia mama hapa.
Mama hayupo, kaenda kwa mwenyekiti, maana kaibiwa mbuzi wake na ana siku anamtafuta.
Kaibu. Mungu wangu we. Da. Basi akija utamwambia nilikuwa nikuja kumuona, ngoja nikampe hizi taarifa mume wangu, maana hajui kabisa.
Ah, karibu dadangu tu.
Basi sawa.
Asante kaka, mambo.
Salama za kwako?
Ah, nzuri.
Mm.
Pole na majanga, nasikia mama ameibiwa.
I say, yani mama ameshaibiwa mbuzi wake hapa na siku. Nimemtafuta sana, amezunguka lakini hajampata. Na sasa hivi tunavyojua ameenda kwa mwenyekiti kwenda kuangalia kama atampata au kutakuwa na uwezekano wa kumpata. Si ujumbe utafikisha.
Haya poa, ngoja nikamwambie saa mume wangu, maana hajui kabisa.
Wewe kampe taarifa.
Haya dada, karibu, tupo sasa.
Haya, wewe utampa taarifa. Asante dada.
Haya.
Haya.
Mke wangu, mimi hapa niende kwenye shughuli zangu, katafute chochote kitu, si unajua maisha ya bongo bila kazi haupati chakula.
Kweli mume wangu. Aya, mimi nataka nipate maji nje nioshe vyombo hapa.
Juma, hii nyama kesho tunamkia tunaitembeza au tuna
Ah, babu kutembeza uongo mwanangu. Sema nini babu? Mimi nina wazo. Hivi unaona mwanangu, hiyo kiasi ya nyama iliyobaki tukagawana pasu, kila mtu akaenda kujisevia.
Hiyo ni idea. Sasa sikia. Ngoja mimi niwahi maskani, afu wewe kaoge utakuta nyumbani.
Oa msosi huo mwanangu, sio nikaoge nje nikutwe umesha oa.
Wewe timba maskani chukue kitu chako.
Lakini mwanangu, sikujua hapa tungepiga pesa kiasi hiki.
Ah, ndio mshatown hizo mbili.
Ii? Afu wazo lako linaishi sana hisi.
Ndio uzuri.
Haina noma babu.
Poa poa.
Poa babu.
Poa poa.
Dua sana.
Hodi.
Karibu.
Za kushinda mama.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, tupo.
Haya, mwenyekiti yupo?
Yupo.
Nilikuwa namuhitaji.
Aya, subiri mara moja mama.
Haya.
Oh, mama mtu. Oh, mama mtu.
Abe mume wangu.
Ah, njoo bana unipokee mmeo bana. Ah, jamani. Sasa hebu shika kwanza.
Ni nini?
Angalia. Funika majirani wasikuone. Watakuona.
Jamani.
Hasikia mke wangu. Hii nyama kata nusu, pika nusu, tunza.
Nitunze nusu tena?
Unataka ule yote?
Bwana.
Usaidie na kupika. Maana wewe unaweza kupika yote, mimi nakujua.
Mama karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kilichonileta mwenyekiti, tangia nikae humu kwa kweli sijawahi kumkosea mtu.
Sawa. Kweli.
Lakini sasa walipogusa hapo kwa kweli wameniumiza. Kwa kweli usome mjua yule mbuzi wangu.
Namfahamu yule unayemfunga pale.
Yes, wameniiba, yani nimezunguka kila kona.
Kila kona.
Nimekoswa.
Kweli mama amefanya vibaya, lakini sasa mimi nilikuwa na ombi moja mama yangu, tufanye kitu hiki kimoja. Mimi nitajaribu kutembea tembea hapa mtaani kwangu hapa, na nafahamu kuna vijana nafahamu. Nijaribu kuwaulizia ulizia, labda kama kuna kuwa kijana yoyote labda amemuona mbuzi au amemuona mtu amembeba huyo mbuzi. Tujue namna gani tunafanya kusudi tumpate huyo mbuzi mama.
Sawa, mimi nimeisha maliza kukuletea hiyo taarifa. Mimi naondoka.
Sawa mama, naomba nitazifanyia kazi.
Nimemaliza.
Sawa.
Ila aliyoifanyia hivyo atanijua. Naenda, naondoka.
Sawa mamangu. Ila hawa wizi kwa huyu bibi wamemchokoza bea. Lakini kama nao wizi mbona wajua?
We mume wangu wewe. Umeshaanza kuleta ushahidi wa uongo hapa. Hebu acha kujitafutia mabalaa mengine mume wangu. Huo wenyekiti huo utakuponza na utakutokea puani.
Ni kweli mke wangu, lakini naomba tuyaache hayo.
Kwa sababu mimi kwa huyu bibi kama wamefikia kipindi cha kumuibia huyu bibi, sina imani. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Habari za hapa?
Sawa, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Vipi kakako nimemkuta?
Ah, kama hujamkuta lakini
Ah, Juma. Habari za huko tokako kijana wangu?
Safi, shikamoo mwenyekiti.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Sasa Juma, wewe ni kijana wangu katika huu mtaa. Na sipendi Juma ukapotea afu na mimi naona hivi. Lazima nikurudishe ukae kwenye mstari. Sasa Bibi Pili kaibiwa mbuzi wake. Sasa ameibiwa mbuzi wake. Nikaona nikuulize,
Mwenyekiti, hebu subiri kwanza. Naona sana unaona unaongea sana, unazunguka huku unazunguka huku.
unajua wewe ni kijana wangu, sasa lazima nikwambie.
Najua.
Bibi Pili kaibiwa mbuzi wake. Na mbuzi wake na imani hajatoka katika huu mtaa. Yumo tu humu kwenye huu mtaa wetu. Nikaona kwamba tuongee na wewe kwamba labda unaweza kunisaidia, hata kuna mtu umemwona amemchukua, hata kama
Ngoja kiongozi nikwambie. Kwa hiyo hapa ulipo unamtafuta mwizi wa mbuzi. Sasa sisi tuna mbuzi hapa.
nakuamini katika huu mtaa.
Mwenyekiti, hamna mbuzi kiongozi wangu, hamna mbuzi hapa. Oh, kuna mbuzi hapa Bichi Boy.
mimi sijui.
Sasa hamna mbuzi hapa.
Ni sawa. Sasa hata kama ingekuwa ni wewe umemchukua, hata kama ingekuwa mtu namjua, tungejua kwamba tunasaidiana vipi.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema, kwema ndugu.
Freshi.
Mimi nilikuwa na hilo tu kijana wangu Juma. Lakini kama kuna mtu amemchukua, ingekuwa inawezekana nikakusaidia hata kama wewe kama ungekuwa umemchukua. Ila kama vile umesema hamna shida.
Mwenyekiti, naona kama unanipigia tarabu.
Bibi.
Hamna mbuzi hapa. Hapa hamna mbuzi, hapo vipili mbuzi si. Naona kama unanizingua hapa, hapa hamna mbuzi. Oh, umeona mbuzi mzee baba? Sio kama vile yani hamna mbuzi, hamna nini. Sasa mbuzi hapo
Haina shida. Kijana, mimi naenda.
Haya, tupo.
Haya.
Haya.
unauza maswala ya mbuzi. Watu unakuja unauliza mbuzi, unakuja unauliza kuna mwizi hapa.
Lakini kakaangu, hiyo tabia niache.
Shanta. Oh, Bichi Boy umekuwa sio? Umekuwa sasa mabawa haya hapa. Unanitambia hadi mimi. Kaki askari mdogo wangu. Wewe vipi bwana?
Tupo.
Rafiki yangu. Nafikiri utakuwa umeamini kabisa kwamba huyu kaka yako hizo tabia zake za ajabu nilokuwa nakueleza zote ni za ukweli. Na isitoshe mwenyekiti katoka hapa sasa hivi na sijui yani wanakijiji sijui tuseme wamepoa, sijui wamefanyaje. Yaani huyu ingekuwa ni enzi hizo.
Kwa umemaliza?
Mimi yangu yalikuwa ni hayo tu. Wewe ongea na kaka yako vizuri.
Basi unaweza kuondoka. Basi unazingua nenda zako huko.
Sawa. Sawa, endelea. Mimi sinakwambia unakuwa jeuri. Sawa, endelea tu hivyo. Kuwa jeuri hivyo hivyo.
Kwenda zako huko.
Wadogo. Uko na nani nje hapo? Mbona tantalia kibao?
Kuna mtu yoyote.
Njoo chukue buku mbili basi ukachukua hata masupudini atujue tunafanyaje.
Karibu mwanangu.
Asante mama. Vipi habari za hapa?
Ni nzuri tu. Labda wewe kutoka huko.
Kule nilikotoka sisi hatujambo kabisa.
Unajua mwanangu, naona umri unazidi kwenda sana.
Vipi mama, unataka usizeeke?
Hamna. Kuzeeka ni wajibu, lakini sasa nataka nipate mjukuu.
Ah. Swala la mjukuu mama, usijali. Mke wangu yupo, tutalifanyia kazi sana tu, wala usiwaze kuhusu hilo. Lakini mama, vipi kuhusu swala lako la mbuzi?
Mbuzi wangu ameisha potea hii wiki ya pili, yani imeisha potea kabisa, haionekani.
Hajaonekana. Na kwenye uongozi umejaribu kwenda, labda wakasemaje?
Niliwapelekea taarifa, wakasema watajitahidi kuitafuta tafuta, sijui itapatikana, sijui vipi.
Ah, lakini sawa mama, labda tutajaribu kutafuta njia nyingine mbadala labda.
Lakini mwanangu usijali, mimi ni mtu mzima.
Basi sawa mama.
Baba mdogo, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo baba.
Habari za hapa?
Salama kabisa.
Sawa sawa.
Bibi, ngoja niondoke ili niwahi kurudi jioni.
Hai wai.
Baba mdogo, ngoja niwahi kidogo hapa.
Naam. Ah. Basi sawa.
Haya baba mdogo.
Mama, huyu anaenda wapi?
Sasa unajua mambo ya vijana, vijana naenda kuangalia masuala ya kazi huko.
Ah, basi sawa.
Mubanga nizile kushitaka onsakirie abanzulumire mali yane ndabasaba onsakirie nizile kusaba musaada imizimu jiwetu imizimu jikizo jose ndabasaba muze konsakiria moba yani mutatiga hata womwe yani ndendo bahili fundisho obagege bosi bano banzulumire ili bareke lifundisho kobande na kobande barole lifundisho mobanga amasamba gane babirikire muze kubonsakirie